Ushindi
Bwana Baritaria mataifa yote pote, Kila wakati.
wa duniani Yesu mshindi. Yeye ni nani?
Bwana vita, Bwana ndio jina lake.
Kila mwenye mwili.
Ameona wokovu ni mkuu.
Amen.
Amen.
Hizo maiki zingine zizime ambayo inafanya kazi ndogo. Naomba ile simu ndogo. Ushindi. Fumba macho tumshukuru Mungu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Tuseme nini Bwana, bali tunakutukuza. Asante Mungu wangu na Baba katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wakati mwingine ambao umetupa. Asante kwa ajili ya neema yako. Ni Jumatatu tena umetupa, e Mungu. Anza nasi, endelea nasi, maliza nasi Roho Mtakatifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Ushindi. Kwa watoto ambao wanajua kuzunguka zunguka wakae huko nyuma. Amen. Maana tulikuwa tunawavuta tunawabana huko mbele. Sasa hii simu ambayo nimeweka inavuta kutokea mbali sana. Kwa hiyo itawapata wakati mara ya kwanza watu walikuwa wanatuambia kwa habari za watoto kuzunguka zunguka. Amen. Amen. Nitaka niiweke live hii ibada kwa ajili ya kutesti vitu, kwa sababu simu tunayotumia ni simu nyingine ambayo hatukuzoea kuitumia, ambayo mwanangu Mungu amemgusa akatupa hiyo simu. Amen.
Amen.
Sasa kuna vitu kumbe nilikuwa sijaseti. Sasa wakati naingia mwishoni kuseti ndio na muda wa kupanda madhabahu unafika. Kwa hiyo nimeamua ni rekodi, nitaitupa baadaye kwenye mtandao wataiona.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa tunaendelea na sehemu ya pili ya ujumbe wetu wa jana. Ajionavyo mtu ndivyo Ajionavyo mtu ndivyo Ajionavyo mtu ndivyo
alivyo. alivyo. alivyo.
Ajionavyo mtu ndivyo
alivyo.
Mwambie jirani yako, wewe unajionaje? Kama mtu ndivyo anavyojiona ndivyo alivyo, wewe unajionaje? Amen.
Amen.
Ukiniuliza mimi nitakujibu mwana ushindi katika mambo yote.
Amen.
Mimi ni mwana ushindi katika mambo Yote.
yote.
Amen.
Amina.
Ninaomba watoto ambao hawatulii wafanyiwe kazi. Amen.
Amina.
Kwa sababu hivi vitu watu wanavifuata baadaye. Hii ya jana wakati iko live kumbe ilikuwa imefungwa ionekane kwa public, inaonekana kwa hiyo baadaye kuja kuifungua watu wakaanza kujibu. Kwa hiyo na hii ambayo na rekodi nikiitupa tu watu wataifuata. Kwa hiyo watoto mtulie, kwa sababu tusije vituko kwa watu. Amen.
Amina.
Ushindi Kwa hiyo sehemu ya pili nataka nifundishe kwa kifupi sana, kwa sababu nataka saa 12 tuwe tunamaliza kabisa.
wa Bwana Yesu
Amen. Ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Tuliona maandiko mengi sana kwamba unavyojiona ndivyo, lakini nikasema unaweza ukajiona kama wanadamu wanavyokuona, utakuwa umekosea. Lakini ukijiona kama Mungu anavyokuona, hapo ndo utakuwa unaona vizuri. Ila ukijiona wanadamu wanavyokuona, utakuwa umekosea. Haijalishi wanasema unaweza, wanakuambia usijione kwa wanadamu wanavyojiona, jione kama Mungu anavyokuona. Kwa sababu mwanadamu anaweza kukwambia yani hapa umefanya vizuri, hapo unaweza, hapo unafanyaje, yani hapa ndo penyewe. Lakini huyo kesha akakwambia akifai. Kwa hiyo kwa sababu ulimkubali, alafu mwisho akikwambia akifai, utajisikia vibaya. Amen.
Amen.
Ushindi Ushindi Ushindi
wa Bwana Yesu anadhani. wa Bwana Yesu anadhani. wa Bwana Yesu anadhani.
Kwa hiyo ukijiona kama Mungu anavyokuona, utakuwa macho yako yanaonekana vizuri. Sasa wengine wanataka macho ya rohoni. Mungu anaonaje na masikio ya rohoni? Hapana. Hivyo vitu vinakuja kwa hatua. Hivyo vitu vinakuja kwa hatua. Huwezi ukaenda hospitalini ukakuta mwanamke amejifungua mtoto alafu mtoto anaongea. Itakuwa ni kituko, hata aliyemzaa atakimbia. Amen. Kwa hiyo huwa ana uwezo wa kusikia, lakini na penyewe anasikia kwa mbali mpaka anafikia hatua ya kuona. Kwa hiyo na mambo ya Mungu ndivyo yalivyo. Unaanza mdogo mdogo, mwisho utafika. Lakini kuna macho ambayo yapo kwa kila mmoja ambayo Mungu ameshatupa. Sema macho. Ambayo sasa macho ni neno la Mungu. Kuna masikio ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukijiona kupitia neno la Mungu utakuwa umeona sawa. Na ukisikia kupitia neno la Mungu utakuwa umesikia sawa. Hapo ndo kuna utofauti wa watu, anajionaje na anasikiaje. Kwa sababu akijiona tofauti na Mungu anavyomuona, Mwisho wa siku nakusikia atasikia tofauti na Mungu anavyomwongelesha, kwa sababu ukitafuta sauti ya Mungu ya moja kwa moja itakuja, lakini ipo ambayo ni general, ambayo neno lake anasemaje juu yako, juu ya neno lako. Kwa hiyo ukiona lile andiko unajiona kama Mungu alivyosema. Mwanadamu anaweza kukwambia kutokana na biashara hii huwezi ukafanya, kutokana na ulivyo huwezi ukafanya, kutokana na ulikozaliwa huwezi ukafanya, kutokana na hali fulani huwezi ukafanya, ila unaangalia Mungu anasemaje na wewe, na unamsikiaje katika neno lake, na unaonaje na Mungu kutokana na neno lake. Hapo utakuwa umeona sawa na utakuwa umesikia vema. Sema ajionavyo mtu
Ajionavyo mtu.